Mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, mbona ndugu yako anatafutwa sana, lakini shida ni nini hasa?
Nani huyo?
Benjamin Netanyahu.
Sasa si muuaji?
Maana naona tena kavamiwa tena huko kwenye makazi yake huko wazee wa
Ni muuaji. Netanyahu ni muuaji. Au anaitwa Benjamin Netapaka. Ukishakuwa muuaji utaishi kwa amani kweli Mwakilembe? Ukiwa muuaji huwezi kuishi kwa amani. Ukiwa muuaji lazima utafutwe na wewe uuawe.
Naona
Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga Mwakilembe.
niliona moja yuko bize kweli, anakimbilia kwenye handaki huko huku kimenuka huku juu.
Uliona wapi mwalimu anakimbia kwenye handaki?
Kuna video ipo bwana, hata hapa inaonekana kabisa.
Anakimbia kwenye handaki Netanyahu. Anakimbia kwa miguu kabisa.
Kwa miguu huko chini underground huko.
Netanyahu tangu mwaka huu uanze, kwa kweli Mwakilembe anaishi kwenye mahandaki na huko ndiko makazi yake ya milele, kwa sababu kumbuka Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mungu ama wengi wanavyokiita, walitangaza kulipa kisasi kuwa viongozi wa Israel. Kumbuka mpaka hivi ninavyozungumza Mwakilembe wamekuwa viongozi wote wa Hezbollah. Na kwa ajabu ni kwamba naomba nikusomee tu kwamba jana yenyewe pia imefanyika mauaji makubwa ndani ya Lebanon. Watu karibia watu 50 wamekufa jana, na pia mbali na kwamba watu 50 wamekufa jana, fahamu tu ya kwamba pia mmoja akiongoza ambaye ni msemaji wa juzi tu, msemaji wa juzi kabisa hapa wa Hezbollah ambaye alikuwa akiwachimba chimba mkwala Israeli kwamba ndo kwanza Hezbollah tumeanza, hatumuogopi mtu yoyote yule, vita hivi ni vya milele, hatuwezi kuwaogopa nyinyi. Alikuwa anaongea huyo msemaji wa Hezbollah mpya, ni msemaji mpya wa Hezbollah. Mwisho wa siku Mwakilembe, basi hivi ninavyozungumza jana ameuawa. Msemaji wa kundi la Hezbollah Mohamed Afifi ameuawa katika shambulizi la Israeli mjini Beiruti, mauaji ambayo yamethibitishwa na mkuu wa majeshi wa Lebanoni. Mkuu wa majeshi wa Lebanoni Mwakilembe. Jiulize, Lebanoni ni nchi na ni nchi ambayo ina jeshi lake, lakini jeshi la Lebanoni wamekaa kimya, wamekaa kimya kabisa. Jiulize katika nchi vikosi vyenu ambao vinapigania uhuru wa nchi yenu. Kumbuka Hezbollah ni kikundi tu ambacho kimejitolea kusimama kupigania dhidi ya unyanyasaji, dhidi ya uhuni, dhidi ya utapeli. Lakini serikali ya Lebanoni ina jeshi na ina msemaji, lakini wamekaa kimya. Wamekaa kimya. Unajiuliza, Lebanoni ni nchi? Kama ni nchi, kuna uongozi Lebanoni? Kuna jeshi au ni Hezbollah peke yao? Mwalimu, nakuuliza wewe, ni nchi au ni nchi ya namna gani Lebanoni?
Ndio. Ndio. Ipo.
Ipo. Sasa sikiliza kwamba msemaji wa kundi la Hezbollah mashambulizi ya jana amepigwa hapo Beiruti. Video nimeweka hapa kwenye grupu namna hilo jengo ambalo alikuwemo huyo msemaji lilikuwa limeshushwa. Yaani ngome inapigwa chini, jengo linashuka kama lilivyo. Kama lilivyo na kwa staili ile amweza amuokoe mtu hata mmoja. Hamuokoe mtu hata mmoja. Ngome inapigwa chini afu inashuka kama ilivyo Mwakilembe. Sasa mashambulizi hayo yameondoka na msemaji mpya wa Hezbollah Muhammad Afifi. Shambulizi hilo liligonga makao makuu ya chama cha kisiasa cha Baathi katika eneo lenye watu wengi la Ras al-Naba ndani siku ya Jumapili. Afifi ambaye ni mmoja kati ya viongozi waliobaki wa kundi hilo alionekana mara ya mwisho Jumatatu wiki iliyopita akitoa taarifa katika kongamano la mashinani kusini mwa Beiruti ambao kundi hilo limekita kambi. Kulingana na taarifa na shirika la habari la Reuters, shambulizi hilo limeua watu 4 na kujeruhi 14 ikiwa na kufuatia kampeni ya Israeli dhidi ya Hezbollah ambayo imeongezeka tangu mwishoni mwa mwezi Septemba. Shambulizi hilo linaonekana kama ni sehemu ya mkakati wa Israeli wa kulenga Hezbollah zaidi ya viongozi wake. Zaidi ya watu 3,400 wameuawa nchini Lebanoni tangu Israeli ilipoanza kuzidisha mashambulizi yake kufuatia msaada wa Hezbollah kwa Hamasi. Na vita hivyo vimesababisha zaidi ya watu 1,200,000 kukimbia makazi yao na wengine kukimbilia kusini kaskazini mwa Syria. Mwalimu, ndio taarifa ambazo nimekupa hizo kwa uchache huo.
Kuhusiana
Na vifo kwamba Israeli
yes.
Na nimesikia kuhusiana na meli ambayo imelipuliwa na Wahuthi. Hii ikoje na yenyewe?
Wameionja kidogo meli vita ile ya inaitwa Nimitz. Nimitz ni jina la aliyebuni meli hiyo, meli vita ya kubwa kabisa ya Marekani. Meli vita ambayo ina uwezo wa kubeba ndege kuanzia 30 mpaka 60 ndege za kivita. Meli vita ambayo ipo Mashariki ya Kati, maalumu na mahususi kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani na kwa ajili ya kuilinda Israeli. Meli vita ambazo zimekuwa zikipita hapo katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu. Wahuthi wamekuwa wakijaribu mara kadhaa, lakini wameikosa kosa. Juzi hapa wameipiga hiyo meli vita, ila haijazama, maana ni meli kubwa, meli kubwa ambayo ina ukubwa ni sawa na viwanja viwili mpaka viwanja vitatu vya mpira, ambayo inakuwa na wafanyakazi kuanzia 700 mpaka 1000. Wamesababisha uharibifu fulani na ndege kadhaa za Marekani kama 3-4 hivi pia zimeharibika vibaya. Hao ni Wahuthi wabishi wa Yemeni, wabishi wa mwaka 2014, mwaka ambao ndo waliingia madarakani. Mwakilembe, taarifa ambayo nimekupa tu kwa uchache ni hizo. Na majuzi hapa Netapaka ama Netanyahu makazi yake yalishambuliwa na kulengwa shabaha na vikosi ama vikundi vya Hezbollah ambao wamekuwa wakitafuta roho ya Benjamin Netanyahu, ambapo katika ulimwengu wa Kiislamu, katika ulimwengu wa Waarabu ambao wanaichukia Marekani na siasa zake, wanamchukulia Benjamin Netanyahu kama ndo gaidi namba 1 duniani ambaye atakiwa akahukumiwe miaka karibia 557 jela. Kwa hiyo haishi pale Mwakilembe, mtoto wake anaishi Marekani, yeye mwenyewe yupo kwenye maandazi, haishi katika makazi yake yale, haishi pale, isipokuwa tu kwamba mji wa Haifa ndo huo unapigwa vibaya mno kama ngoma. Isipokuwa tu ni kwamba mji wa Galilaya ndo huo unapigwa pia kama ngoma, isipokuwa mji wa Tel Aviv unapigwa pia kama ngoma. Lakini kwamba bado hali ni ngumu, bado binadamu wanaposhindwa kutumia akili vizuri, basi mwisho wa siku wanaishia kumalizana. Mwakilembe, ndio taarifa ambazo nimekupa, lakini ulikuwa unasemaje mwalimu?
Kuhusiana na nini sasa?
Nimekumbuka. Mwakilembe,
maana ni wewe ndio ulikuwa unamlaumu sana nani? Donald Trump.
Sasa lazima tumlaumu kwa sababu tunawaza kwa nini Biden ameharakisha. Kwa nini Biden maamuzi yamekuwa ya ghafla? Nakumbuka wao na Harris Kamala, kampeni yao kubwa ilikuwa ni kumsupport Zelensky ili aweze kukomboa maeneo yake. Biden chini ya Democrats ni chama ambacho mara nyingi wanajiona wao ndo wasimamizi wa demokrasia duniani. Democrats wanajiona wao ndo viranja wa amani duniani. Democrats wanajiona wao ndo wamejipa jukumu la kulinda amani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atasababisha ukosefu wa amani duniani, wao huwa wanadili naye, wao huwa wapambana nao mwanzo mwisho. Kwa hiyo Mwakilembe, tunawaza kwa nini Biden ameruhusu Ukraine ishambulie Urusi, kwa sababu kwa hatua hiyo tu Mwakilembe huenda ikasababisha maafa makubwa, huenda ikasababisha vita vya tatu vikakolea zaidi, huenda ikasababisha nuclear ikapigwa, huenda ikasababisha mtafaruku zaidi mashariki mwa Ulaya, kitu ambacho dunia imechoka. Kumbuka uchumi wa Ulaya umekufa, kumbuka Zelensky nchi imeharibika vibaya, kumbuka dunia uchumi umeyumba, kumbuka usalama hakuna. Kwa hiyo wengi tulitegemea kwamba pengine Trump huyu anakuja kumaliza vita kama alivyoahidi. Wako ambao wanaamini ya kwamba ilikuwa ni kauli tu ya kisiasa, ilikuwa ni kauli ya kuwadaa ulimwengu, ilikuwa ni kauli tu ya basi danganya toto. Ili kifupi ni kwamba Trump hawezi maliza vita kirahisi rahisi hivyo, labda pengine kafara itolewe, kafara itolewe. Bila kafara Trump hawezi maliza vita, na kafara ambayo itolewe ni kwamba Trump amshawishi Zelensky, Zelensky akubali yale majimbo yote matano yawe sehemu ya Urusi ili kuwe na amani Ulaya Mashariki, kitu ambacho Umoja wa Ulaya hawataki kukubali, hawataki kuelewa, sababu kama Urusi atapewa yale majimbo yote matano na Urusi atasimamisha vita, je, tunahoji, je, Urusi atakubali Zelensky ajiunge na Umoja wa Ulaya? Atakubali Zelensky ajiunge na Umoja wa Kujihami wa NATO? Je, Urusi atakubali yote hayo? Maana ni kitu ambacho kiwe. Kwa hiyo Mwakilembe, Tunaona wazi kabisa kwamba Biden yeye kama yeye hana cha kupoteza, hana cha kupoteza, isipokuwa wamekuwa ni mabosi waaminifu kwa Zelensky. Wamekuwa ni mabosi waaminifu kwa Zelensky tangu vita vinaanza. Wamekuwa ni watu ambao wamemsaidia sana Zelensky tangu mpaka mwisho. Hawataki kumwacha Zelensky katika hali mbaya. Hawataki kumwacha Zelensky analalama. Hawataki kumfanya Zelensky aendelee kuilaumu Marekani. Isipokuwa wanataka Democrats ama Democrats wanavyoondoka madarakani wawe kila kitu wamekiacha katika hali salama, kila kitu wamekitekeleza kama walivyoahidi na sio vinginevyo. Na wakati huo pia Biden haacha kupoteza, umri umeenda, amaliza muda wake kama ilivyo, uchumi wa Marekani umekufa, uchumi wa dunia umekufa, vita mashariki vinaendelea, hali ni mbaya, lakini alikuwa na msimamo thabiti dhidi ya Zelensky. Zelensky hawezi pata kiongozi ambaye atampigania kama alivyompigania Biden na Harris Kamala. Ni wazi kabisa kwamba ni bahati iliyoje kwamba Zelensky amesaidiwa kwa kipindi chote hicho na Harris Kamala pamoja na Biden. Kwa hiyo ni viongozi ambao watabaki katika kumbukumbu kwamba walisaidia Ukraine kwa hali na mali kwa miaka 3 mfululizo, walimsaidia bila kuchoka. Kwa ni viongozi ambao historia itawaandika sana sana kuhusu vita vya Urusi na Ukraine na sio vinginevyo. Nadhani Trump anakuja kwa njia nyingine, anakuja kwa njia nyingine ili kuweza kubadilisha upepo. Sasa sijajua Trump anakuja kwa njia gani, maana huenda Trump akasababisha dunia ikawa na amani duniani, na Trump anaweza pia akasababisha dunia isiwe na amani duniani kama asipokuwa makini, kama washauri wake asipomshauri vizuri. Kumbuka watu wengi ambao wamewateua sasa hivi, wakina Susie Wiles, wakina nani Robert Kennedy Jr., watu wengi ambao wamewateua sasa hivi katika kamati yake, katika uongozi wake, ni wazi kabisa kwamba ni watu ambao wamekuwa wakikosoa sana vita vya Ukraine, wamekuwa wakikosoa sana pesa ambazo zimekuwa zikitumika kumpa Ukraine. Lakini je, ni wazi Trump atakwenda kusitisha vita? Je, Trump anaweza kumaliza vita? Jibu ni kwamba hatujui. Jibu ni kwamba hapana, sababu Umoja wa Ulaya pia hawamuungi mkono Trump dhidi ya Ukraine, hawamuungi mkono, hawamuelewi, na Umoja wa Ulaya hawako tayari kuona kwamba Ukraine inakabidhi majimbo yake ama inampa ushindi.